Kwa nishafika ile ingine. Tuache tuweke hii check. Alafu sasa tuweke mawe. Tuweke mawe. Weka mawe. Weka mawe. Mumeshikilia mama aendelee na kazi, aweze kupanga watoto wetu so that tuwe na maisha easier, si ndio? Na sasa kwa sababu mmeniambia yangu sana, weka mawe. Weka mawe. Mama akichezewa na mtu mnawaambia wache mchezo na mama. Wawache mchezo na mama. Mtu afanye kazi yake. Bas. Kwa sababu kuna wakora wengine nimeona kila siku wakitembea kwa mazishi wanataka kupiga kaunti. Basari nimesema niletee watu wangu wa Gilgil mimi mwenyewe. Sio iko sawa? Tulichelewa kidogo kwa sababu the 47 counties tulipelekwa kotini kwa kupeana basari. Wenye walienda kotini wakasema kazi ya shule sio ya governors, ni ya MPs. Kwa hivyo tusipeane nini? Pesa. Kwa hivyo tukashikana kama 47 governors na tukaweza kuovercome hiyo kesi, na sasa ndio maana ilichelewa kidogo, lakini tuko hatuko. Basari tunazo. Bas. Kwa sababu kuna wakora wengine nimeona kila siku wakitembea kwa mazishi wanataka kupiga kaunti. Kuna mtu alitoka na huko Naivasha, sijui akaingilia Mai Mahiu, ametoka na huko mbali na huko. Akakuja akanitukana, mkaangalia tu nikitukanwa. Atakuja kunitukana tena mkiwa mumwanjia apange wa Munyoro sio Nakuru. Asituletee viongozi, awache tujichagulie. Si ndio? Kwani nyinyi mmewekewa kura na mtu kwa mfuko? Si ni nyinyi mtachagua mwenye mtachagua? Anakuja kutuletea mwizi wa NHIF. Mwenye alifanya NHIF ianguke. Kwa hivyo akikuja hapa mwambie aongee ingine, lakini awachane na mama. Lakini msiongee hivyo alafu niwaone pale mmekaa tu. Kwa hivyo mama mumpe tamu ya pili aweze kuendelea ina hii kazi. Mama gavana chapati yake ive. Si ndio hiyo? So hapa town nikasema sasa hii town ya Gilgil. Na vile mimi napenda watu wa Gilgil. Mbona Gilgil town inakaa Geshagi? Mbona lazima yani matope, matope? Na mnajua mimi sipendi matope. Napenda mahali panakaa vizuri. Kabro mumeziona hamujaziona? Si mumeziona? Uzuri wa kazi yangu sio ya kusema tu, kazi inasha nini? Inaonekana, si ndio? Kwa hivyo Kabro tumefanya phase 1, tumefanya phase 2 na sasa naenda kuwaongezea phase 3. Na pia ma drainage, hakuna barabara tunafanya bila kufanya good drainage. Stadium, umeona kazi inaanza, hamjaona? Hospitali kazi inaendelea, haiendelei? Nakuja hapa karibuni tutembee kwa makabro, tuende kwa hospitali, tunaweka mataa ya security. Sasa mama anafanya kazi, hafanyi? Kazi inaendelea, haiendelei? Simwambie wengine wawachane na mimi tafadhali. Wawache nifanye kazi. Wawache kwenda kwa mazishi wakisema county county. Wawache kazi ya county inaonekana, si ndio? Si kazi ya county inaonekana? O mundu oke arute track record yake. Si ndio hiyo? Kila mtu afanye kazi yake. Katika hii ya mabarabara ya KRB, hizi tunasema ni no ya KRB. Nataka munisikie hapa vizuri sana. Haha, nataka masikio yenu vizuri munisikie, si ndio? Sasa hey, hapana, wacha nisitumie hiyo jina. No, wenye wamepata joke wamepata. Sasa nataka munisikie, weka mawe. Weka mawe. Sasa hii majanzi ya Mungu itafanya nikatae kurudi Nakuru nikae hapa. Sasa nataka hapa munisikize vizuri. Kuna pesa huwa tunapewa na national government kama counties ya kutengeneza mabarabara. Hii pesa mwaka Miaka ijayo, miaka before, inaitwa aje Kiswahili? Iliyopita, Nakuru County tuko na the largest number ya hizi mabarabara za ndani. Mnaelewa? Tulikuwa wakati wa Lee, wakati wa KM na maybe my first year. Tulikuwa kama county government, all 47 of us, tunapewa, zinaitwa Kenya, through Kenya Roads Board, KRB. Tulikuwa hapa Nakuru County tunapewa 527 million za barabara za ndani. Ile ukora some of the wajumbe hawawaambii. Walienda kwa bunge wakatoa hizo barabara kwa counties, wakaziweka kwa national, upande wa national government. Kwa hivyo wanazunguka sasa, sisi tumepewa 200 badala ya 527 million. Alafu wazunguke kwa mazishi wakisema vile barabara ni mbaya na ndio wamechukua pesa zetu. Kwa hivyo mwambie wakiona tumenyamaza kama governors, wasidhani hatujui siasa pia. Tuseme tusiseme? Kwa hivyo wamechukua pesa zetu, tukaenda kotini, hatukuweza kurudishiwa zote. Na kwa sababu ndio huwa wanapitisha budget, sisi hatuna nguvu. Wamechukua. Kwa hivyo wawache kuzurura wakitupiga na barabara na pesa wamechukua. Wakuja wazifanye nini? Wazijenge. Sawa sawa. So what I did when I saw sina pesa ya kuweza na niko na very many kilometers ya barabara, in my wisdom tukakaa chini tukasema kama county, hii pesa yenye ni kidogo tuko nayo, tuchukue what is called G2G, twende kwa another national government department yenye iko na matinga na rollers na kila kitu. Tukafanya G2G. Vile contractor moja tulikuwa tunamlipa 1.5 million per kilometer, sasa through G2G tunatengenezewa na 500,000 shillings per kilometer. Kwa hivyo vile badala ya kilomita moja sasa napata tatu. Sawa sawa. Na saa hizi as we speak, hizo matinga na kila kitu, machinery ziko all over the county. Hapa Gilgil saa hizi as we speak ziko pale Getare Morendat. Na mumesikia Mheshimiwa Mathenge akisema alikutana na hizo. Na pia kule Elementaita Kiambogo ziko huko pia G2G. Kwa hivyo zinaendelea na soon every part of our constituency mtaziona zikifanya nini? Kazi. Sawa sawa. Kwa hivyo nyinyi muendelee kutushikilia na sisi tuendelee kufanya kazi. Na tuache siasa ya pesa nane. Si mimi niko sawa? Niko sawa? Si mnaendelea kuniangalia na macho mzuri? Sasa nimesema tranche ya pili ya bursary mu apply. Si ndio? Haya, hizi zingine wamenipea vitu mingi hapa ni za across county, the rest of the county, kwa hivyo sitazisema. Nitawaambia tu how much money we have brought per ward ileo, si ndio? Hizi ni zile notes napewa, nimekaa tu pale chini naletewa tu notes, naletewa, naletewa. Lakini wakisema ati bursary hakuna za county, ati ni za CDF tu zimefanya shule zifunguliwe. Kila mtu afanye nini? Kazi yake, si ndio? Kila mtu afanye nini? Kila mtu afanye nini? Na mumwambia nikome. Kila mazishi, kila asubuhi, county, county, county. Mtu kama ako line ya national government afanye yake, atakuja kwenyu aseme aliwafanyia nini. Mimi nikiwa governor nitakuja kwenyu next year niseme niliwafanyia nini, si ndivyo? Kana nĩ atĩa? Na githĩ ti ũguo? Na sijawahi sema chochote kwa microphone kuhusu hiyo shida, lakini sasa nimeona mtu ameanza kunizoea. Na huyu mama pia haogopi yeyote. Anaogopa nani? Mungu pekee, si ndio hiyo? Kwa hivyo aniko. Kwa hivyo hapa leo tumekuja na bursaries za hapa ward ya Gilgil, but pia tutawacha za zile ward zingine katika Gilgil sub county wapelekewe hiyo pesa. Na hii tranche ya kwanza, sikizeni, hii tranche ya kwanza tumekuja na tunapeana kaunti mzima 284 million shillings. Na hapa Gilgil Tuko na about 25 million yenye tumeleta hapa Gilgil leo. Kwa hivyo nikiona mtu akisema ninapeana 284 na ninaleta 25 million, kwani alitaka zote ziletwe hapa wale wengine wasipate ama alitaka vipi? Si 25 million is a lot? Nilipoingia kwa kiti nilikuta bursary zilikuwa 177 million. Sasa mimi nimeleta bursary tukiwa na hawa MCAs na muwapigie makofi. Tumekaa pamoja, bursary tumeleta mwaka huu ni 440 million. Milioni 400 from 177. Kwa hivyo hii tranche ya kwanza ni ya 280 million, na tukishamaliza kuwapea hizi bursary, sikizeni, nataka msikize tuelewane hii ya bursary. Sikizeni. Tukishamaliza kuwapea leo, applications zinaanza zingine right away ya tranche 2. Sio iko sawa? Na sisi tunasema kwa sababu tunafanya kila kitu kwa usawa in the open, hata hizo wenye mnataka mna apply na tutarudi tu hapa tukuje tuzipeane. Beneficiaries wa bursary za mama hawafichwi mfuko kama bangi, wanawekwa hapa, mnajua ni nani anafanya nini, anapata bursary. Kana atia? Si maneno iko hivyo? Tunafanya everything in the open. Na mwenye anataka anapata nini? Cause nilisema nikiwa kwa kazi kama mama lazima kila mtoto aweze kusoma. Na nyinyi mnajua ni wagani wako hapa na watoto wa ECD? Mwako wengi? Sasa si watoto wanakunywa uji shule? Si mumeona hivyo? Nilipotafuta kazi, si nilikuja nikawaambia lazima watoto watakunywa uji shule. Na hata watu tunaajiri ili wapikie hawa watoto. Nina watoto wa kaunti ya Nakuru wenye wanakunywa uji ni 66,000 every day. Monday mpaka Friday. Pia walimu tuliajiri, lakini najua hawakutosha, na niseme pole sana kwa sababu mwenye tulikuwa tumepost hapa alikuja akapass away. Hiyo ni maneno ya Mungu. Lakini tumeongea tena na MCAs, tunapitisha pesa za kuongezea walimu wa ECD. Na huwa tunasema wale already wanafundisha na wanalipwa na wazazi, hao ndio tunapea priority ya kwanza kuingia county kama walimu wa ECD. Na my goal ni ku make sure walimu wote wa ECD wameajiriwa na county, so that wazazi ni wapumzishe hiyo mzigo. Basari ziko, uji iko, walimu tunaendelea kuajiri. Wacha pia niwaambie kitu ingine moja ya watoto wangu wale wadogo. Hawa watoto wangu nimewaangalia sana, wale watu ECD, si hata tio tule twangu, niko na tule twangu, si hata nyinyi mnajua, hata mimi niko na hiyo. Na pengine ndio niko na priority sana na hii watoto wadogo. Sasa nataka coming financial year kuanzia pale June, so by the time tutaweza kufanya hivi ni kule September, October, nataka nipumzishe wazazi kununua uniform ya watoto wa ECD. Mama ako kazini, hayuko kazini? Sasa sikizeni, basari ziko, basari ziko, uji iko, walimu naendelea kuajiri. Haya, sasa uniform nilete. Kazi sasa mama anafanya hafanyi. Sasa kazi inabaki kwenyu. Muendelee kutafuta watoto. So that na mimi nikiwaangalia pale, lakini wamama wangu hapa nyuma nasikia wakiniambia ni single mothers. Mko single mothers? Kweli hawa wanaume? Sasa na unasikia wanasema nini? Ati hakuna kazi, na mkifanya ile kazi ingine hamukujua hamuko kazi. Wacha pia niwapange kazi, si ndio? So that niweze ku make sure wamama wangu wasiwe single mothers. Nyinyi wanaume muangalie wamama wangu. Muache kuwa nyinyi kazi yenu ni kuenjoy alafu mnaenda mkiendaga. Neguo. Sio kuenjoy alafu mnaenda.
Wazae na walee. Kwa hivyo priority yangu pia ni ku make sure vijana wetu wamepata kazi. Na nitaanzia na hii ya Mchina, hii ya barabara. Mama ni kusema na kutenda. Nilipokuwa, because mimi ni watu wangu, si ndio? Na mama akichezewa na mtu mnawaambia wache mchezo na mama. Wawache mchezo na mama. Mtu afanye kazi yake. So wewe unakula nyasi wewe. Ama unasikia siku kusikia? Ako njaa? Si mama ako. Mama ako. Kwa hivyo msijali, msijali, lakini mbona hiyo mnapenda sana? Nikiwaambia ingine mnaniangalia tu. Lakini kwa sababu Gilgil mnakuwaga wazuri na mimi sana. Roho yangu inakuwaga soft na nyinyi. Na ninawapenda sana. Kisha term ya pili, na yeye Mheshimiwa Ruto arudi yake ya pili. Sasa akishatoka, si tutaingia kwa uwanja? Na nitakuwa na nyinyi hapa nyuma. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema hii barabara ya Rironi Mau Summit, si mshaiona imeanza kazi? Lakini nitaenda kwa wao na mtaniona, 'cause hata picha nitaweka ili mjue nimetoka kusema ile kazi. Lakini hiyo barabara sio mimi ama MP ama nani anafanya. Hiyo barabara tunafanyiwa na His Excellency the President. Kwa hivyo nataka pia nimuombee two term yake ya William Ruto. Wacha nione two term ya William Ruto. Two term ya William Ruto. Na pia ametutengenezea masoko, zile ESP market. Si kuna moja hapa Gilgil Town? Nilikuja tuka launch usiku moja. Kuna ingine huko Kasarani. Kuna ingine huko Kiptangwanyi. Na tunaenda Kongasis. Si mumpigie makofi kwa hayo pia. Two term yake, si ndio? So that tuendelee kufanya hiyo kazi vizuri, si ndio? Sasa najua hapa town pia mliponipea kazi, 'cause mimi nasemaga Gilgil, mimi siwezi wawacha nyuma, 'cause huwa mnanishikilia kabisa roho moja. Hata nikikuja nikiharibiwa jina bado mnakufa na nyinyi. Lakini kuna mahali moja mnanikosea. Kuna mtu alitoka na huko Naivasha, sijui akaingilia Mai Mahiu, ametoka na huko mbali na huko, akakuja akanitukana, mkaangalia tu nikitukanwa. Atakuja kunitukana tena mkiwa mumwambie apange Wamunyoro, sio Nakuru. Asituletee viongozi, awache tujichagulie, si ndio? Kwani nyinyi mmewekewa kura na mtu kwa mfuko? Si ni nyinyi mtachagua mwenye mtachagua? Anakuja kutuletea mwizi wa NHIF, mwenye alifanya NHIF ianguke. Kwa hivyo akikuja hapa mwambie aongee ingine, lakini awachane na mama. Lakini msiongee hivyo alafu niwaone pale mmekaa tu. Mmekaa tu. Mmekaa tu. Si ndio hiyo? Mseme hapa tunajichagulia viongozi. Hapa hatupangwingwi. Ama mlisahau hiyo? Si ndio? Haya, katika hapa tuko leo, Gilgil Sub-County. Hii tranche ya kwanza tunapea watoto wa Gilgil 4,883 students. Watoto 4,883. Na hawa watoto tunawapatia 23 million 886. Kule Elementaita tunapatia watoto 780 students, tunawapea 6 million 250. Hapa Gilgil tunapatia watoto 711, tunawapatia 3 million 681. Huko Malewa West tunapatia watoto 850 na tunawapatia 4 million 200,000. Huko Eburru Mbaruk tunawapatia 1,020 students, tunawapatia 3 million 349.
Na huko Morendat tunawapatia watoto 1522, tunawapatia 6 million 359. Na vile nimesema hiyo ni tranche ya kwanza, kwa hivyo immediately tunamaliza mu apply for the second one. Nasema kama next week muwe mumeweka application, kwa sababu hizo pesa nataka tuwapatie. So Singapore tunaenda na tunaenda kupitia kusomesha watoto pia. Kwa hivyo mi naona hizi zingine hata sitasema mengi, si ndio? Tunaendelea kujenga our ECDs, tunaweka zile meza mzuri, viti mzuri. Nimesema sasa tuongeze swings pale nje, so watoto wakienda huko wanacheza kama mtoto, si ndio hiyo? Na walimu tutaendelea kuhire. Hospitali ninakuja, tutaonana na nyinyi tena cause narudi kukuja hapa hospitali tumalizie hiyo maneno. Tumenunua equipment za 10 million. Maternity inaisha, tunawaletea madaktari, so very soon hapa itakuwa sawa sawa sawa. Na mnajua bado nina deni yenu ya kuwajengea big hospital pia hapa hapa hapa, level 5. Sijasahau, kazi inaenda kwa mpango, si ndio? So mimi naona leo nifikishe hapo kwa sababu nimefurahi. We have had a good day. Na hata hiyo sijasahau mam, ilikuwa pia KMTC iwe. Na naona huwa mnasikiza. Ninaona huwa mnatusikiza. Mko sawa kabisa na affordable housing. Tuko sawa, tuko sawa. So affordable ili hata mpate kazi, si ndio? Na pia kukae sura mzuri hii Gilgil. Iwe mzuri, si ndio? So si mimi ni weka mawe. Mbwekse mbwekse. Harambee! Harambee! Hey, mnakuwa sawa hivi? Sasa so that tuharakishe the next phase vizuri. Linda Mama iko, aya, na SHA mume apply kwa ile SHA so that mkienda hospitali mnaweza kutibiwa. Inasema sasa ni linda familia, linda jamii so that kila mtu anakuwa anatibiwa, si ndio? Sasa wenye wanasimama, oh, kama ama nataka tuweke hii check. Unajua sasa nilikuwa nishafika ile ingine. Tuacha tuweke hii check. Alafu sasa tuweke mawe. Tuweke mawe. Weka mawe. Weka mawe. Si mumeelewa hiyo kazi? Haya, sasa leo tumewaletea 23 million 863. Kabla tukate, nataka pia walimu wakuje tushike na walimu hapa. Lakini ni watoto wangu. Haya. Haya, hapa ni Gilgil, MCA wa Gilgil, Rose, Rose. Hapo. Sawa, sawa, weka mawe. Haya, sasa. Haya, sikizeni, sikizeni, sikizeni. Haya, wacha nipeane mbili hapa. Niko na Gilgil Day Secondary School. Tumeipatia 300,000 and 30, 332,000. 332,000. Hiyo ni Gilgil Day Secondary School, 332,000. Na hapa tuko na Gilgil Town Secondary School, na penye tuko. Hii ni host na tumempatia 244,000. Very good, watoto wasome. Na kuna moja tu nimesahau kusema. Oh, asante, asante, asante. So tuanze, we just, lakini kwa sababu hapa tuko na checks za Morendat.
Ward. Muridate. Haya, leta hiyo cheki moja hapa. Hapa tuko na cheki ya Woodard, wewe umeniambia Woodard, wewe ni Woodard Secondary School tumeipea 725,000. Shikeni hapo. Ingine moja ya Morendat. Haya, tuko na Geteti Secondary School tumeipatia 241,000. Haya, wapi check? Haya, twende another ward. Haya, hizi nazo ni za Elementaita Ward, MCA alikuwa. Come. Si mnasimama? Haya, simamia hapo. Haya, hizi ni za Elementaita Ward. Na hapa kuna, hebu sikizeni. Mic haiko sawa, kwa hivyo mnisikize. Kahuho Secondary School tumeipatia 592,000. Muthaite Mixed Secondary School tumeipatia 261,000. Iko sawa? Hiyo ni Elementaita, nipe another ward.
Kazi na mama.
Emburu Baruk, MCA sikumuona. Haya, just stand here, sub county. Emburu Baruk tuko na, search for another. Eshareria Secondary School tuko na 247,000.